Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya siku. Leo ikiwa ni Alhamisi, kanisa linaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Tunaongozwa na neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3 mpaka aya ya 16. Na Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi aya ya 18. Tusikilize Injili. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao, juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uongofu. Atujalie uongofu katika maana hii. Pale tunapotenda dhambi, ndugu zangu, tubadili fikra. Lakini jambo la pili, tujute dhambi zetu na tufanye toba. Na jambo la tatu, tuchukie ubaya wa dhambi. Hiyo ndiyo sifa njema ya mfuasi wa Kristo. Pale tunapotenda dhambi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uongofu. Tubadili fikra, tujute dhambi zetu na kufanya toba, lakini tuchukie ubaya wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, Mtume Paulo aliamini akabatizwa, na baada ya kubatizwa alibadilika. Ndiyo kusema ndugu zangu, alijua ubaya wa dhambi kabla ya kuamini, kabla ya kubatizwa kwake. Na baadaye baada ya kukutana na Kristu anaonja ladha mpya ya maisha. Ndiyo maana Mtume Paulo anakuwa mfano kwetu mzuri wa kuigwa wa maisha ya uongofu. Sisi tulio wafuasi wa Kristu tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuongoka daima pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu, pale tunapotenda dhambi na kuharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, basi tuwe na hiyo nguvu ya kuongoka, ya kubadilika. Tubadili fikra, tujute dhambi zetu na kufanya toba, lakini tuchukie ubaya wa dhambi. Mtakatifu Ambrose anasema kuna uongofu wa aina mbili. Kuna uongofu wa maji na kuna uongofu wa machozi. Maana yake uongofu wa maji ni uongofu wa maji ya ubatizo. Uongofu wa machozi anamaanisha machozi ya toba. Ndio kusema ndugu zangu, kwa nafasi ya kwanza tulibatizwa, tukavua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Hapo tuliongoka, tuliimarisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Hadhi hiyo tuliyoipata wakati wa ubatizo yatakwa na kanisa ibaki muda wote. Ndio kusema pale tunapotenda dhambi tunaiharibu ile hadhi tuliyopata wakati wa ubatizo. Hivyo tunahitaji uongofu wa machozi ya toba. Uongofu wa machozi ya toba inamaanisha kwamba tufikiri kuhusu mwenendo wetu wa maisha unaotufanya mpaka tutende dhambi. Tufikiri kuhusu dhambi inayoharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu na tubadilike. Lakini mwisho tuchukie ubaya wa hiyo dhambi ili tuutibu yale mahusiano mazuri ambayo tulikuwa nayo baada ya ubatizo na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, siku ya leo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema ili pale tunapotenda dhambi tuwe wepesi wa kubadilika. Pale tunapotenda dhambi tujue kwamba tunaharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Sifa ya uongofu kwa mfuasi wa Kristo inahitajika wakati wote. Uongofu kwa Mkristo mbatizwa ni tendo la wakati wote.
Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Justin Baltazari Mbwale ninayefanya uchungaji katika parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL.